Sisi kule pwani tunasema sababu za kuwashinda tunazo, uwezo wa kuwashinda tunao, nguvu za kuwashinda tunazo, kura za kuwashinda tunazo. Ukiwaona waambie Boyd all the way to the Parliament of Kenya. Wapi kelele ya kijana mwepesi, kijana mtanashati, kijana ngangari, moto wa kuotea mbali, Boyd Were wewe? Nataka niambie watu wa Kasipul, sisi tumepata msiba mkubwa sana watu wa Kenya, lakini uno msiba lazima tumuoneshe baba mahali alipo mbinguni kwamba sisi bado tuko na chama na chama bado kiko imara, na kumuonesha baba bado tunakupenda. We still love you, we still cherish you, we still remember your memory ziko kwa kifua chetu, ni kupatia kijana Boyd kura aingie parliament. Kweli ama si kweli? Na niambie watu wa Kasipul, niambie watu wa Kasipul, baba alituacha kwa kivuli. Baba alituacha kwa kivuli. Tukiwa na William, tukiwa na Kindiki hapa, tukiwa na kina Gladys Wanga, kina Junet, all the leaders ambao wako pale, kwa sababu walijua this is the right place and this is where I want our people to belong. Hiyo ni kweli ama si kweli? Mnakubaliana na mimi? Nataka niwaambie jamani, sisi tusiache mbachao kwa msala upitao. Waswahili wanakuambia mnyonge mnyonge, lakini haki yake umpe. William ameleta maendeleo Nyanza, hajaleta maendeleo mingi, ameleta ama hajaleta? Stadium ziko ama hakuna? Barabara zimekuja ama bado? Mambo ya Pius yanaendelea ama hayaendelei? Mambo ya energy yanaendelea ama hayaendelei? Sasa jamaa, kama mtu amejitolea na anasema yale nilipanga na baba na Wanga regarding Homa Bay at large nitaendeleza na nitaanzisha nyingine miradi madong madong. Jamani, huyo lazima tumheshimu ama tusimheshimu? Mimi najua kina mama wa Kasipul ni kina mama ngangari, mkiongozwa na mwanamke Sibor Madako, Gladys Nyasuna Wanga. Wapi tutam ya Gladys Wanga? Wapi tutam ya Gladys Wanga? Huyu mama Gladys Wanga, sisi kule pwani tunatamani angezaliwa kule kwa Mijikenda, lakini kwa bahati nzuri amezaliwa Homa Bay. Huyu mama mumshike, manake rada yake iko mbele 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 mbele. Kweli ama si kweli? Ukiona Kindiki hapa anakuja anatoa 5M, President 5M, Daktari Oburu kipenzi chetu, our party leader 3M, na nyingine zinakuja. Jamani, twataka nini tusiompa Boyd Were? Boyd Were anatosha, atoshi? Yaani huyu Boyd, hata niliangalia zile ballot, niliangalia ballot papers, nikaangalia watu kwa zile ballot vile zitakuwa, nikaangalia all candidate. Yaani Boyd hata ukimwangalia macho yako tu yanasema ni Boyd. Ukimwangalia ye mwenyewe yanasema ni Boyd Were. Akiangalia nini yanasema ni Boyd. Munamuona jamani? Wapi duru za Boyd Were wewe? Wapi kelele ya Boyd Were? Were donjo kosoko donjo.
Oh, thank you, thank you very much.
Were nyale kosoko nyale.
Hey.
Na mimi natoa mchango wangu na wasindikiza, manake nimefiliwa, kuna mtu amekufa hapa Kasipul kwa shule moja, anatoka huko kwangu kwa constituency ya Likoni, organizing secretary wa Mombasa County. Nitaondoka mapema kwenda kumzika, lakini nilisema lazima nichangie wa mama wa Gladys Nyasuna Wanga 100,000.
Well done, well done. Well done, well done. 100,000. Makofi.
Our departed party leader left us, and he left us a united people as a community. And we will remain united and stand together. Secondly, he left us within our party, the Orange Democratic Movement Party. And we will stay within the Orange Democratic Movement Party under our new party leader, Dr. Oburu Oginga. Thirdly, he was unequivocal That he left us inside the broad-based government. And therefore, as a party, we will be inside the broad-based government. And we will support the government of Dr. William Samoei Ruto together with yourself, Professor Kithure Kindiki. Uyie koso kuyie? Uyie koso kuyie? Chude chude koso chude chude? We have by-elections. We have by-elections. And we have agreed as a broad-based team that where we have a UDA candidate, that is the broad-based candidate. In Malava, in Mbeere, in Banisa, those are the broad-based candidates, and Baringo. Where we have ODM candidates in Ugunja, in Kasipul, in Magarini, those also are the broad-based candidates under ODM. So we will stick to that direction and we will continue to work together. Na wale ambao wanafikiria kwa sababu baba hayuko ati tutayumbayumba, hata tutasambaratika kama chama, nataka kuwaambia tutasimama imara, tutachunga legacy ya baba, tutasimama na ile legacy baba alituachia, tutasimama na president wetu ndani ya broad-based government bila ilikuwa imetengenezwa. Ber kosok ber.
Kuna manabii wa uongo wale wa fitina, ati wanafikiria kwa sababu baba ametuacha chama ya ODM itasambaratika. Mimi ningependa kuambia kama vile baba alikuwa anapenda kusema, tunawaambia ng'oo, tunawaambia ng'oo, ODM will be stronger, ODM will be bigger, ODM will be mightier, ODM will form the next government. Ama ni kweli ama uongo? Si mnajua baba yetu alikuwa amefika mahali akikaa juu anaangalia dunia na anajua vile maneno iko, na ndio maana alikaa na akasema anataka kuweka nyinyi mkae ndani ya kivuli inaitwa broad based government. Kwa miaka mingi maendeleo imechelewa hapa Homa Bay, hakuna barabara, sijui stima hakuna, uchumi umezorota. Akasema lazima ashikane na ndugu yake William Ruto tulete ukombozi, maendeleo ifike hapa Homa Bay kama inavyofika sehemu zingine za Kenya. Na mnajua mara mingi mimi huwa namuona viongozi wenu wakiongozwa na kina Nyasuna hapa, kila wakati wanamkaribisha rais, wanafungua affordable housing, wanafungua masoko. Ninajua kuna mipango ya stima, barabara zenu, vijana wapate kazi. Si hiyo ndio maneno mnataka katika taifa hili? Kwani nani alisema ati Wajaluo ama watu kutoka kona hii pia hao hawahitaji maendeleo kama Wakenya wengine? Nani huyo alisema lazima nyinyi mbaguliwe? Nani huyo anajidanganya kwamba ati kwa sababu baba ametuondokea nyinyi bado mtarudi kwa siasa ya upinzani na kuhangaika? Huko hamrudi. Mnarudi huko kweli? Mnarudi huko? Mtu amezoea kukula na kijiko, mambo ya kukula na mkono tena hawezi kubali. Ama namna gani? Si maneno mzuri ikuje hapa? Si mmeanza kudonjo utamu ya serikali? Ni tamu si tamu? Si ni tamu zaidi? Sasa mimi wacha niwaambie, sisi tumebakishwa na kazi yetu ya kuhakikisha kwamba pahali baba alikanyaga, pahali alituelekeza, pahali alionyesha njia ndio hii. Mtawachilia hapo kweli? Si mnakaa hapo? Tuendelee kufanya kazi na viongozi wenu, si ndio? Mimi kule Senate ninafanya kazi na viongozi wenu vizuri sana. Senator wenu Moses Kajwang' amenituma hapa leo vizuri sana. Niko na hii yake pia. Amenituma yeye, kwa bahati mbaya walifiliwa kwa siku ya jana. Governor anajua na atapatiana pole ya kwa nini hajakuwa hapa siku ya leo. Na viongozi wengi katika bunge ambao tunasongesha hili gurudumu la maendeleo ya kuhakikisha kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya. Wale wengine ambao wanashindana na sisi, naibu wa rais, mimi ningependa nikuambie hivi, kama wewe unajihisi wewe ni mwanaume, wewe ni mama na unataka kushindana na hii timu yetu ya Broad Based, Bas, zunguka Kenya mzima na uongee na sisi, utuambie mpango yako ni gani. Maneno ya kugawa Wakenya kwa msingi wa kikabila, ya chuki na kuleta madharau katika taifa letu, sisi tunawakuambia hiyo itashindwa asubuhi na mapema. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si tumeonyeshwa barabara ni ya kuunganisha Kenya ama namna gani? Sisi tunataka tutembee pamoja na tuhakikishe kwamba hakuna mtu yeyote atachukua haki ya watu wa Homa Bay. Ile maneno yote ilikuwa imepangwa itatimika na itakuja hata mingi zaidi. Ningependa nikuombe Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati hawa wamekutumia kijana Boyd tarehe 27, wewe chukua yeye na ufanyie yeye mentorship pia. Saa ile uko na mazuri, saa ile uko na mazuri kwa ofisi yako, unagawagawa Kenya, lakini unakumbuka kitinda mimba wa hapa Kasipul, unamtuma anakuja kusalimia kina mama, anasalimia vijana, anasalimia wazee, ama namna gani ndugu zetu?
Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi sitozungumza maneno mengi kwa sababu picha tayari imejionyesha. Watu wanasema William Ruto, William Ruto, Gladys Wanga. Nasi tumeona matunda ya broad based. Tumeona tujaona? Si tumeona ile pesa ambayo imekuja siku hii ya leo. Isingepatikana ingekuwa hatuko pamoja. Lakini kwa sababu tuko pamoja, hii pesa yote imefanya imeingia wapi? Si pesa imekuja? Tuko pamoja. Mimi nataka nimshukuru dadangu Gladys Wanga kwa sababu yeye ni gavana wa nguvu. Yeye ni gavana ambaye anachapa kazi. Nataka nimshukuru naibu wa rais ambaye pia ni mwalimu wangu. Yeye anachapa kazi, anafanya kazi kila siku. Nataka nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Wapi kelele ya Ruto? Kule Kwale huwa tunasema, kule Kwale tunasema hatuachani na achani. Na hapa Homa Bay tunasema hatuachani na Gladys Wanga. Wangapi wanasema hawachani na Gladys Wanga? Na pia tunarudi tunasema hii Kenya hatuachani na Daktari William Samoei Ruto. Wapi kelele ya William Samoei Ruto?
Chude chude! Chude chude! Your Excellency, Baba left us in government and we are in broad-based government to stay. Hatutoki kwa broad-based. Tumeonja machungwa ya broad-based government. Mwenye anataka kututoa, yeye ndio tutamweka kando. We are here to stay. We are here to do what? We are here to do what? We are here to do what? Chude chude! Chude chude!
Awinjo jo-Kasipul man ka gi bat gi sigalagala. Kabondo Kasipul moyuoro ka. Kabondo Kasipul moyuoro ka be wuo gi bat gi sigalagala. Jokarachuonyo.
Usilete nini? Ati nini asilete nini? Alafu wale watu wako kwa tent. Nao ni fire si fire. Ngoja tena, ni noma si noma? Ni fire si fire? Haya.
Awinjo jo-Kasipul man ka gi bat gi sigalagala. Kabondo Kasipul moyuoro ka. Kabondo Kasipul moyuoro ka be wuo gi bat gi sigalagala. Jokarachuonyo.
Usilete nini? Ati nini asilete nini? Alafu wale watu wako kwa tent. Nao ni fire si fire? Ngoja tena, ni noma si noma? Ni fire si fire? Haya.
Tafadhali, Your Excellency, with your permission, I would now like to invite to speak to this esteemed gathering the incoming MP of Kasipul constituency, Honorable Were. Jomoyie ni wamed riwore kaka oganda ofwana badgi e yamo. Waseketo piny. Mar ariyo, Agwambo nowewa ei chama maduong' mogik South of Sahara.
Unataka nini? Unataka nini? Sisi, vijana wangu unataka nini? Wazee unataka nini? Wamama unataka nini? Asante sana, asante sana, asante sana.
Nawauliza hivi, vile mheshimiwa mzee wetu amepumzika, Mheshimiwa Party Leader Raila Odinga, sasa ameacha chama chetu cha ODM ambacho sasa iko ni chama ambayo sasa iko kwa broad based government. Ameacha mikononi kwa party leader mpya Oburu Oginga. Mtaendelea kumshikilia mkono chama chetu cha UDA tukiongozwa na Rais Ruto na chama chetu cha ODM kwa broad based kikiongozwa na Oburu Oginga. Tuendelee tusiendelee? Na kwa maneno ya leo ni maneno machache, kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu ya empowerment ya akina mama wetu. Ya pili, zile barabara zilikuwa zimekwama. Mnajua rais ametangaza sasa tumepata pesa ya miaka 6, miaka 7 iliyopita ili tukamilishe na tujenge barabara mpya, na mimi nitarudi hapa kusaidia kuanzisha barabara zetu hapa Homa Bay County na hapa Kasipul ya fresh produce. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wale ambao wanatuleta katika mambo ya siasa, ukiwaona waambie mambo bado, mambo bado. Nataka tumeelewana jamani, tumeelewana. Kwa hivyo hapa mtu asikuje hapa kuwadanganya, mtu asikuje hapa kuwadanganya ati yeye ni wa broad base lakini hayuko na candidate wetu. Candidate wetu ni mmoja na ni huyu kijana ambayo ni Boy Were. Rais Ruto ni rais wa tuta, unasema ni tuta, wacha nione wale wanasema ni tuta. Leo mdosi ana bahati, wana heshima ya viongozi wenu na shilingi milioni 5. Bas, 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 bas. Kasipul hoye! Kasipul hoye! Rais Ruto ni fire, si fire? Mumekataa. Hata yeye ni mtu ya tuta ile ya William Ruto hapo hapo hapo.
Haya. Mzee, endelea. 3, 400, 500, 600, 700 na 800. Bado. Salala. Ala. Hii two term. Hii two term ya William Ruto. Hata mimi niko kwa hesabu. Niko kwa hii hesabu. Hiyo ya two term. Ya ukweli. Hebu nione wale wanasema hata. Salala, sina bahati. Sina bahati. Ingi milioni 2. Haya. That is the toshi.